Mimi binafsi kwenye eneo hilo waliochaguliwa msimu huu kuwania nafasi hiyo ya kiungo bora wote ni sahihi, ila hawa ambao hawajachaguliwa wote sio sahihi, kwa sababu Kipre Junior kashauzwa tayari, sawa, hayupo Tanzania, ameshaondoka, watu washachukua pesa. Faisal Salum pia kuna vilabu vinamwania mpaka sasa, anahitaji kuondoka. Pia Aziz Ki kulikuwa na baadhi ya vilabu vilikuwa vinamwania, lakini bado kabaki kwenye klabu yake, na ndo amefanya klabu yake yeye awe top scorer na ndo ametengeneza assist nyingi, namba 2 katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini hao wote wamestahili. Kipre Junior ndo namba 1 kwenye kutengeneza assist, lakini hakufunga magoli mengi, lakini Aziz Ki ametengeneza assist na amefunga magoli mengi. Binafsi katika hawa watatu wote wanastahili mmoja wapo kuwa kiungo bora. Lakini huyo Khalid Aucho na huyo nani mmemtaja mwingine, Mudathir Yahya, hao wote ni maboga tu ya kula nyumbani. Hawastahili kuwa viungo bora. Mimi binafsi huo ndio ushauri wangu.
Sio kwa sababu ya shabiki wa Simba ndio maana wanasema hawakustahili.
Hapana, mpira hautaki janja janja, mpira unaonekana. Mpira haujifichi bwana. Mpira tucheze chumbani. Hao wanazungumza hizo, wanazungumza kishabiki kwamba wale ni wachezaji. Wewe unamwambia yule Khalid Aucho doctor, ana udokta gani? Anahitajika wapi? Hapa amekuja kumalizia mpira, ni maji ya jioni. Sawa? Hao ni maveterani, tunasubiri kuwapa zawadi hapo tarehe 8. Sasa leo unataka wawe kwenye kiungo bora. Viongozi wa TFF kwenye tuzo kwenye kipande hichi wameweka watu sahihi. Yoyote atakayepata no doubt ni watu sahihi kiukweli.
Sawa. Brother, unaitwa nani?
Naitwa John Mangia.
Kuna kipi cha kusema kwenye hili la viungo bora? Mudathiri kukosekana, Aucho kukosekana, unaona kuna tatizo?
Msimu Aziz Ki fanya vizuri, ni mfungaji, ana magoli 21. Faisal mgombea mwenza, naye kafanya vizuri. Wote ni namba 10 hao. Kaja Kipre Junior ni namba 10, kafanya vizuri sana. Ila Kipre Junior kufunga magoli mengi lakini naye kaongoza kwa assist. Kwa hiyo siwezi kudoubt mimi ni Simba. Siwezi kushabiki, mimi ni kimpira. Hao watatu wanastahili kama goli kwenye goli keeping. Goli keeping ni kipa namba 1, mechi nyingi, ni kipa Kosi Matapi. Wa pili anakuja Diarra, watatu nani? Kipa Simba Ayubu. Utadoubt nini? Kipa 4 ni kipa Azam. Wewe utadoubt nini? Utadoubt. Ndio hapo wapo kwenye nyang'anyiro, kipa bora, viungo bora mpaka fungaji.
Kwa hiyo wale wanaosema bwana sijui viungo Aucho, Mudathiri ni makelele tu.
Ni makelele sababu Aucho mechi kama 4 hajacheza jue. Mechi ino utachokufuatilia. Mechi hajacheza. Sasa Mdasi kacheza mechi ngapi? Kafunga magoli mangapi? Yeye aonekane bora. Ana assist ngapi? Kama kwa assist nyingi hakuna cha kudoubt. Kama na Mdasi kama ni mtu wa mpira. Kama pa assist nyingi Mdasi. Yaani ni doubt. Sasa assist nyingi hayumo. Yeye hayupo. Kuna watatu hao. Utamwekaje? Umwache mtu kafanya vizuri msimu mzima, wewe uje una assist moja, mbili. Sio mtu wa mpira bana. Wale bodi ya ligi wako sahihi kupanga tuzo, wako sahihi. Hao watatu wanastahili apatikane mtu mmoja, wako sahihi. Mimi siwezi kudoubt mimi. Mimi naunga mkono bodi ya ligi kama mtu wa mpira.
Bwana salama.
Unaitwa nani?
Omar Selemani Msumi.
Wewe mzee wangu kwa umri na kuona ni mkongwe kabisa. Kwa ambaye hakuoni ajue kwamba wewe ni mkongwe. Bwana, wewe unaona nani kiungo bora msimu huu kati ya Aucho, Mudathiri, Kipre Junior pamoja na Aziz Ki, Faisal bila kumsahau?
Mimi niliona bwana mdogo Faisal angepewa tu zawadi yake, kwa sababu yule mtoto kwanza kajituma na anazidi kujituma. Alobakia wengine ndio kwanza sio wazawa hapa.
Lakini hatuangalii wazao, tunaangalia waliofanya vizuri.
Ndio tunasema sasa, yule katika mtoto mdogo ndio kumpa moyo azidi kuendelea. Hiyo ndio ushauri wangu.
Sawa. Bwana brother, mambo vipi?
Naam. Safi, habari bwana.
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Abbas Kibinda.
Wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho tunakizungumza?
Kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Simba, wamefikia weledi mkubwa sana wa kuelewa, kwa sababu jinsi gani walivyoelezea, hasa wale wawili waliopita mwanzo, wameuelezea mpira jinsi ulivyo. Lakini pia bodi ya ligi hawakufanya makosa sana, kwa sababu leo ukiangalia katika performance Yanga ilikuwa imekamilika kila idara. Kwa hiyo kujaza watu wote kina Aucho, kina Mudathiri kuweka pale itakuwa kama vile wamebagua sehemu fulani. Lakini sio faa kwamba ukiondoa ukweli wa mambo reality, bado nao pia ungekuwemo kwenye kinyang'anyiro. Lakini ili kuweka mizani kidogo sawa sawa, basi imebidi tu tufanye hivyo, kwa sababu kwa nini kila kitu kiwe kwa Yanga? Umeona? Hii kwanza ni washukuru wao, wamepata muono wa mbali zaidi. Sio faa tu tukasema mambo ya uzao wala mambo gani. Tunaona sasa hivi labda wazao wanaweza wakachukua nafasi yao katika misimu ijayo, inawezekana kabisa kwamba wakafanya jambo. Kwa hiyo hii imekuwa ni chacho, kama kuna kina Azizi Andambwile wameingia Yanga, au kina nani wale wapo Simba Sports, basi wao wawe na wivu nao wafikie hatua hiyo ili tupate kupandisha juu soka letu hapa. Mimi niwashukuru sana Simba Sports, wamekuwa watu wa kuelewa vile, sababu wao wenyewe hawakusema kwamba mbona Fabrice Ngoma hakuwepo, mbona Onana hakuwepo, sababu walielewa performance ya timu yao ilivyokuwa. Lakini ningewaomba sana na washukuru sana, pamoja wana matumaini makubwa, lakini waelewe kwamba mbegu ukiipanda kidogo ipae ikue. Usiwe na matumaini wala tusijipe sana matumaini kwamba tunapopanda mbegu tupate matokeo. Yaani tusafiri na akili hiyo. Usije ukasafiri na akili kwamba tarehe 8 au mwaka huu sisi ni wa kwetu.
Na machache tu ya kuchangia kwa hii swala la kiungo bora wa msimu. Waliowaweka nao wamechanganua kabla ya sisi, na wanafuatilia na wana uweredi kwenye kazi hizi. Sawa. Mudathir Yahya na Khalid Aucho kwenye nafasi zao wako bora sana. Kwenye nafasi zao wako bora sana, lakini Kipre Junior, Aziz Ki na Faisal Salum wamefanya kazi bora sana msimu huu. Kwa mimi, kwa uchache tu, sina maneno marefu, kwa uchache tu walistahili kuwa katika nafasi hiyo. Walistahili kuwa katika nafasi hiyo.
Na kwa maoni yako unaona nani anastahili kuchukua tuzo?
Atakayechukua awe Aziz Ki awe Faisal, kwa mimi Aziz Ki anastahili kuchukua tuzo sababu amefanya vizuri zaidi kwa msimu huu.
Wakazi wa Temeke, timu yenu ya Kauzu leo inacheza kule maeneo ya Kinesi dhidi ya Mabibo Market. Mna matumaini gani na Kauzu kuelekea kwenye hatua ya 16 bora ambayo itatoa nafasi ya timu moja kwenda robo finali?
Binafsi kwenye swala la mpira ni maandalizi yako. Ukijiandaa vizuri lazima utafanya vizuri. Lakini kama ulilala tu nyumbani utegemee uende uwanjani kwenda kupata matokeo, binafsi utaenda pale utaenda kuambulia kile ulichokivuna wakati kwenye usingizi ukiwa umelala. Mimi niamini kwamba watajituma na wataenda kuheshimisha wilaya ya Temeke tukapata matokeo siku ya leo. Bila shaka naamini hilo.
Na mimi nazungumza mpira. Mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa na kushinda, kuna kufungwa. Haijiandaa vizuri naamini anaweza kupata matokeo uwanja wa Kinesi. Kama hujajiandaa huwezi kupata matokeo. Sababu huwezi kusema nani Kauzu atashinda au atashinda. Hapana, mpaka mechi ichezwe uone mfano atashinda. Haijaandaa vizuri. Ndio unaandaa shamba. Ndio habi utegemee mavuno. Kama hujaandaa shamba hauwezi kuvuna. Kwa haijaandaa vizuri shamba ndio utavuna leo. Utaona mavuno leo anayapata Kauzu. Kama hajayapata maana shamba hajajiandaa, hakujiandaa vizuri maana.